Hello wana Ushashambe, mambo zenu jamani. Leo tuko viwanja vya Amasia Hall, tupo kwenye jambo la kaka Chidi, uzazi wa tajiri. Tajiri yetu anaitwa nani vile? Maanake tajiri ananichanganywa.
Mariam Rashidi.
Mariam Rashidi, si ndio? Mama, heshima yako mamangu.
Amina mwanangu.
Mimi naitwa Shehu Shashambe, natokea Ushashambe Uswahilini. Si mamangu naitwa nani?
Mimi naitwa Susan Mwangraba au Mama Juma, jina langu ambalo linajulikana kwenye biashara zangu. Mama wa hekaheka, mama mambo fulani, mama wa biashara ninayepambana kwenye
Mambo gani hayo?
mambo ya biashara, nauza mimi samaki.
Sasa mama, unalizungumziaje jambo la mwanao Chidi kuanzia mlipoanza? Manake nimeambiwa ndo mwenyekiti wa kamati.
Mimi ndo mwenyekiti wa kamati, natoka Kiluvya madukani, naitwa Mama Juma, Mama JJ.
Mama Juma. Mama JJ, sasa Mama JJ unalizungumziaje jambo la tajiri yako kijana wako Juma? Tajiri yako Chidi, si ndio eh? Jamani Juma aoe, manake nimemchikuta nimemtamka Juma.
Sawa, sisi kwa kweli tumefurahi. Rashidi ni mtoto wetu, Rashidi Isa ni mtoto wetu ambaye tumemfahamu siku nyingi. Ni mtoto ambaye tumemlea wenyewe, ni kijana ambaye tumempenda, ni kijana wetu ambaye ana makuu.
Sasa mama, kuelekea siku yake muhimu leo, kijana wako Chidi unamwambia nini wewe kama mama, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa sana?
Mimi kama mama namwambia mwanangu, maisha ni kuvumiliana. Kila maisha yana changamoto. Hata sisi wazazi wake tulipofikia na baba zake tumepita, lakini na yeye avumilie. Hakuna maisha mepesi, maisha ni magumu.
Sawa, hamna maisha mepesi, maisha ni magumu, ni kweli mama yangu.
Maisha ni magumu kuvumiliana.
Kuvumiliana ndio kikubwa. Kwa kumalizia kwa uchache, mimi naamini kamati haujaingia kwa sababu ya Chidi, si ndio?
Ndio
Kamati umeingia kwa sababu ya nani?
kwa sababu ya Mama Rashidi, Mariam Rashidi.
Mariam Rashidi. Mimi naomba uongee neno lolote kupitia Ushashambe Uswahilini, mwambie ndugu yako ambaye leo amemuozesha kijana wake. Ongea naye mzazi mwenzio, mwambie chochote.
Sawa. Mimi nachomuhusia mwanamke mwenzangu Mama Rashidi, ndoa ya watoto asiingilie, ndoa ya watoto haimuhusu. Watoto wamepanda pembana na wenyewe, yeye ameletewa. Kwa hiyo asije kaanza kuingilia mambo ambayo yamuhusu.
Hapo hapo mama, kamatia kidogo kidogo.
Awaache watoto.
Jamani wana Ushashambe, mimi nataka mumsikilize mama kwa makini. Mama, naomba ugeukie kule kwenye kamera. Alafu urudie kuanzia mwanzo kwa sauti, nimependa. Twende mama.
Nataka nimwambie Mama Rashidi, Mariam Rashidi ambaye kazaa Chema Rashidi Isa, watoto wake walivyopendana yeye hakuwepo, hayamuhusu.
Mwambie mama.
Mama atabaki kuwa mama na watoto watabakia kuwa watoto.
Ndoa iache.
Ndoa iachwe, wataachana wenyewe walivyokubaliana na ndivyo watakapokuja kuachana. Sisi wazazi hayatuhusu, wapendane, awaache tena kae pembeni. Alafu wale watoto pia naweza nikasema kwamba wana wale washenga wao, mpaka ikifika kwake na maana washenga wamechoka. Kuna mashehe yeye hayamuhusu. Yeye kama mama abaki kama mama, muache mkwe ajiachie na mpenzi wake.
Aise mama, umeongea kitu kimenikuna sana. Hongera sana mama, karibu sana Ushashambe Uswahilini.
Wow!
Heshima yako mama.
Imeenda hiyo.
Amina, marahaba, jambo.
Mimi naitwa Shehu Shashambe. Mimi naitwa Shehu Shashambe. Si mwenzangu naitwa nani?
Karibu sana. Mimi naitwa Zubeda Francis au Mama Mohamed au Mama Msomari.
Mama Muhammad, imekuwaje maneno ya mama naona yamekugusa. Naomba uniambie.
Wangu yule pale,
Imekuwaje maneno yamekugusa? Kuna siri gani?
kuna siri ya upendo katika maisha yetu. Sisi tuko jopu ya kina mama wanaojitambua
Hapa nilikuwa naongea na mama, akawa anaongea na mama Chidi kama ndugu yake, kama dada yake, kama mdogo wake.
kama mdogo wake
Yeye amemwambia mama Chidi asiingilie ndoa ya watoto awaache.
kabisa. Tulie.
Wewe unamwambia nini mama Chidi?
Mimi namwambia Mama Chidi atulie, awaache watoto waendelee na maisha yao, asichoke kuwapa mawaidha kwa ajili ya dua ya Mwenyezi Mungu. Ndio kitu nachokisema tu, kwa sababu yule ni mtoto wa imamu, ataendelea kuwa na yeye na maisha yake kuhusu dini. Anachotakiwa kumwambia mama, mtoto wangu, naomba ushike dini, muongoze mke wako katika maisha yako. Hicho ndio kitu tu.
Asante. Na unamwambia nini mwanao Chidi?
Be?
Chidi mwanao unamwambia nini?
Chidi namwombea dua kwa kweli apate familia nzuri ambayo ina furaha yenye kukumbuka jina la Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu amuongoze katika maisha yake. Amina.
Amina mama. Karibu sana Ushashambe Uswahilini.